Mimi nimesema kama kiongozi wa upinzani, tunajua kazi yetu ni kuweka government in check, lakini hawa jamaa wanatufanyisha kazi ngumu sana. How can you every single day just wake up to conjure other ways to hurt Kenyans? Yaani unaamkanga tu akili yako ni leo naweza umiza Wakenya vipi? Sasa ndio wanasema unaamka asubuhi unasikia Sifuna ongelelea hii mambo ya moto, Sifuna ongelelea mambo ya Ebola, Sifuna ongelelea mambo ya ushuru, kwa sababu tuko na uongozi ambao kwa mioyo yao ni michafu, yani roho chafu, kazi yao ni kuona machozi ya Wakenya. Huyu William Ruto ni kama akiona machozi ya Wakenya ndiye anafurahi. Umesema hapa tunakuwa leadership of tears. Kama kuna mtu anaweza describe leadership of tears, ni huyu mtu anaitwa William Ruto. How is it possible that you have such good depth of coming up with the most vile things? You are built with an ending reservoir of evil. Unaamka tu asubuhi, yani hata hiyo kisima ya roho mbaya ukichota maji haiishi bwana. Jameni, mnatufanyisha kazi ngumu, na ndio kwa maana tunawaambia Wakenya, it doesn't have to be like this. It doesn't have to be like this. Put in place leadership ya mtu tu kwanza ako na roho safi. Roho safi peke yake tu, tukiingiza mtu wa roho safi pale State House, shida zetu 80% zinaisha. 80% of our problems. Akikaa hapa akituambia, "Oh, mnakaa mkiimba one term." Hiyo one term pekee inasuluhisha 80% of your problems as Kenyans. Kwa hivyo sisi tunamwambia vile alikuwa anazunguka akisema bottom up, hata sisi tutakuwa tunaenda tu tukisema one term. Dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni nini? Wazazi wanalia, wazazi wanalia kwa sababu angalia kama mkasa wa moto ambao umetokea kule Utumishi. Wanatuambia kwa sababu walileta hii kitu inaitwa 100% transition rate ya kuingia kwa secondary school. Hatukatai watoto wetu wasome, lakini hamjaangalia miundo msingi ya zile shule za sekondari ambao watoto wanaenda. Unakuta kama huko Utumishi walituambia dorm ambaye inafaa kubeba watu 100, watoto 100, imejengwa ama imejazwa watoto 200 pale. Hakuna emergency exit. Serikali ilisema grill zitolewe kwa madirisha, ndio kwa sababu moto ikitokea watu watoroke kwa urahisi. Kwa nini kulikuwa na grills huko? It is criminal negligence ya kwamba serikali ambayo tuko nayo haiwezi kulinda watoto wetu. Sisi hii kazi ya kulinda watoto wa Kenya tutaifanya sisi wenyewe kama Linda Mwananchi tukiingia katika serikali. Osotsi amewaambia hapa, Osotsi amesema ya kwamba tukiingia tunataka kukata sherehe ya State House. Haiwezekani bwana, wewe peke yako unatumia shilingi 17 billion kwa mtu mmoja na Wakenya wanaumia huku nje. Kwani ni sherehe gani huyu mtu ana nini? Mabati ya State House inabadilishwa kila wiki. Kila wiki Bishop, hii mabati yenu mara ya mwisho mlibadilisha ni lini? Na si iko tu sawa, si ndio? Jamaa anabadilisha mabati ya State House every day kwa sababu pesa iko tu. Anasema hawezi kata ushuru, anatembea huko nje, unasikia amepea sijui kijana gani 2 million, amepea mwingine 10 million, amepea kanisa 5 million. Hiyo pesa mnafikiria ni yake? Hiyo pesa ni ya wizi, na tumesema lazima tusimamishe huo wizi. Wafanyikazi wanalia, jamaa ametuwekea ushuru bwana. Mimi naangalianga payslip yangu, unajua Reverend, wanafikiria ati sisi wabunge tunalipwa pesa mzuri, na hatukatai, lakini ushuru yangu ile Kasongo anachukua kila mwezi from my basic salary 500,000 shillings kila mwezi, mimi kama Sifuna, na ndio nakuwa na haki ya kumuuliza afanye kazi. It's not a favor, we are paying for these services. Alitudanganya ya kwamba ati tukiongezewa pesa ya SHA, unajua nilikuwa nalipa sijui thao kitambo, akasema tuongezewe sisi wenye ni wadosi matibabu. Nikasema sawa. Alitoa NHIF yangu ilikuwa chini ya shilingi 2,000, siku hizi nalipa 35,000, lakini bado harambee tunaenda. Anatudanganya hapa ati harambee siku hizi hamfanyi za kuenda hospitali. Mnafanya harambee ama hamfanyi? Mimi naitwa harambee kila siku. Hata juzi last week kuna mwili ya rafiki wangu alikuwa anahubiri pale ADC ya Runda, alifariki yako Kenyatta, wamekatalia mwili, wametuita harambee. Sasa huyu jamaa anaishi dunia gani? Anaishi dunia gani? He is so far removed from the people ya kwamba hajui shida zao. Kwa hivyo sisi tunataka tuwaambie hivi, mtu mzuri akiwa kwenye State House inatusaidia. Umeambiwa na Reverend hapa kuhusu decisions of a leader, kwa sababu akiwa pale yeye ndiye anatoa muamuzi kwa maslahi yetu sisi wote. Jamaa ambaye anaweza kuketi, yeye bora apewe pesa, bora Ruto apewe pesa, anaweza kutuuza sisi wote kwa shetani mwenyewe. Unajua Wakati alipeleka polisi wetu Haiti, ilikuwa kwa sababu alipewa nini? Alipewa pesa, si ndio? Saa hii amepewa pesa na Marekani, wanamwambia, Marekani wenyewe wanasema, tunajua wale watu wako na hiyo ugonjwa ya Ebola ni watu wetu. They are American citizens. But they are not being allowed back into their own country because the American people need to be protected from Ebola. Then there is this character somewhere mwenye akipewa 1.7 billion shillings anasema leta hiyo watu. Badala ya waambie, we as a global community, our best response ingekuwa tuambie watu wa Marekani, hii pesa yote tafadhali pelekeeni rais. Tafadhali pelekeeni.
Karibu kuwa ni
Wanatengeneza mitambo. Wangeambia wale wa Marekani ya kwamba wapelekee Rais Tshisekedi hiyo pesa wa DRC, tuhakikishe kwamba DRC wako na capacity ya kuhakikisha hiyo ugonjwa haitoki kwenye mipaka ya DRC. Lakini yeye anasema tuingize watu kwa ndege tuwalete Laikipia. Hiyo sasa ni uamuzi aina gani? Ndio maana sisi tunasema Ruto must go. Ruto must go. Aya, nataka nikamilishie hapo. Nataka nikamilishie hapo. Niwaambie wanalinda mwananchi tuna mipango. Tunataka tukate expenditure ya serikali, ndio tukirudi kutengeneza budget tutoe ushuru zingine kama hizi ambazo nimewatajia hapa. Tunataka tumalizane na hii utawala ya mambo ni matatu. Turudishe utawala wa sheria. Hii mambo ya kusema ati usipofanya hii unaenda. Usipofanya hii unaenda. Hiyo sio utawala wa sheria. Tunataka everybody aishi katika nchi ambayo inatawaliwa na sheria. Ruto akienda tu, hii abduction ya vijana na mauaji inasimama hiyo siku. Inasimama hiyo siku. Kwa sababu sisi wana ODM, sisi ndio wenye kuuza mambo ya uhuru wa wananchi. You don't expect an ODM member, kama wewe ulikuwa mwanafunzi wa baba, kusupport abductions ama kupiga tear gas mpaka wanapiga tear gas kwa makanisa. Tunataka nimalizie tu hapo kwa sababu tuna mikutano mingi. Niwaambie kwamba nimesikia vile mnaongea nyinyi. Na najua nyinyi ni waoga, mnaogopa viongozi. Mnajua hiyo woga inatoka wapi? Mnajua hiyo woga inatoka wapi? Mumedanganywa mara mingi. Mumesikia watu wakisimama hapa wanasema vitu vitamu vitamu kama hii Sifuna anasema. Tumeona wana ODM wengine walikuwa wanasimama wanasema mimi na huyo Ruto hatutawahi patana. Halafu saa hii wako kwa serikali yake wanakula, si ndio? Hiyo ndio maana wananchi wanaogopa, wanasema ai, huyu Sifuna tunataka kumuunga mkono, lakini wakifika bei yake itakuwaje? Nataka leo niwamalizie hiyo uoga. Niwaambie mimi Sifuna, na narudia hapa katika haya madhabahu. Mimi Sifuna, nyinyi mtanunuliwa kabla ninunuliwe. Nyinyi mtanunuliwa kabla ninunuliwe. Na nilisikia mwingine alisema aliwaitisha 9 billion. Hakuna bei ya Sifuna. Hakuna bei ya Sifuna. Hata waende treasury watoe hiyo pesa yote waniletee. Sisi ndio tutakuwa in charge ya hiyo treasury. Chini ya miezi 14 tutakuwa pale. Sasa ni pesa gani unaweza nipatia? Mheshimiwa Onyonka, mimi nitasimama imara, sitawaangusha kama vijana, ile faith ambayo mmeweka ndani yetu, tutaendelea mbele ili tuweze tukomboe nchi hii yetu. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Patrick Makau, nataka nikushukuru sana kwa sababu wewe ni baadhi ya wale waanzilishi wa chama hii movement yetu ya Linda Mwananchi. Tuliongea na Mheshimiwa Kalonzo tulipoanza ili vuguvugu, na nikamwambia sisi kama vijana lazima tutembee pamoja. Ukisikia nimechukua ama tumepatana na Mwashako usione vibaya, najua yeye ni wa Wiper, lakini amesema lazima tutembee nchi hii yetu, tukomboe hii nchi. Nataka niwashukuru wana Wiper wote ambao walijiunga na sisi, kwa sababu wengine walikuwa wanataka kuleta divisions kati yetu. Kama katibu mkuu wa chama cha ODM, nimewaambia mara mingi, mimi ndio niko na register ya marafiki wa baba Raila Amolo Odinga. Nataka niseme hapa, Kalonzo na Ukambani nzima ni marafiki wa kweli wa baba Raila Amolo Odinga. Na mmethibitisha, mmethibitisha. Mimi nikiwa hapa nataka niseme hatujasahau urafiki wetu. Hatujasahau urafiki wetu na hatukosani. Hii mambo ya watu wanaleta ukabila hapa, hakuna kabila imewahi nikosea kama Sifuna. Wale wananikosea ni they are individuals, na naweza sema jina yako wewe ndio umenikosea. Hakuna siku Wakikuyu wamenikosea mimi, Wakamba wamenikosea nini? Wakisii hawajawahi kunikosea, Wajaluo hawajawahi kunikosea. Wale walinikosea mnawajua, si ndio? Hey, so hakuna mtu ataleta division kati yetu. Mimi najua kwa moyo yangu Kalonzo akisimama peke yake na huyo William Ruto bado anaweza mshinda tu. Sifuna akisimama na huyo William Ruto bado anaweza mshinda tu. Lakini turahisishe kazi. Kurahisisha kazi, mnanisikiza? Kurahisisha kazi, tunataka tupee huyu mtu timu moja. Tunataka tupee huyu mtu timu moja. So that mlisema saa ngapi? Saa 12. Saa 12. Saa 12 ya kuwa ameenda wapi? Nyumbani. Kwa hayo mengi nasema asante sana, tunangojewa huko nje, tutazungumza zaidi. Nataka nimkaribishe kiongozi wetu, our mentor, de facto, sema de facto, party leader Marwa.
Asante sana. Nitasema machache sana. For the sermon, the very beautiful sermon. What I know on this day, if Raila Amolo Odinga was alive, Raila would have been here in Machakos, in this church. And if Raila would have been in this church, I know Stephen Kalonzo would have been in this church today. Let me say this. Today, if you go to Kisumu, if you go to Kisumu today, the people of Kisumu are not in that rally in Kisumu. They have transported people from all over. There are buses all over in Kisumu. But the people in Kisumu are one. People of Kisumu are one. Mimi naomba viongozi ambao wako hapa niwajulishe kama acting party leader. Nataka nipate nafasi kidogo nitembee Nyanza. Na namrudishia asante sana Bwana Caroli Omondi. Nilienda kwa constituency ya Caroli Omondi peke yangu bila Caroli Omondi, na pale it is one term. Kwa hivyo tunataka tutembee kila mahali Nyanza because people had a wrong impression that people of Migori, Homa Bay, Siaya and Kisumu are in two terms. That is a lie. Even today, everywhere they are passing, they are being told one, one. You know, Sifuna, you've said something very significant here. And very briefly, because you know people want to go out there and hear what we have to say. You have talked about the calamities that are coming to Kenya, the problems that are coming to Kenya. Nearly everybody has talked about the problems that are coming to Kenya. There is a verse in Revelation that talks about the number 666. I don't know whether you have read the Revelation on that number 66. 66 is the sign of the beast or the sign of the monster. I want to say today here in this church, the reason why many things are going wrong in Kenya is that President Ruto has got the sign of the beast. And that's why everything he's doing is hurting Kenyans, including now Ebola that is bringing to Kenya. Ebola, it is just 1.7 billion shillings. How would President Ruto, for a mere 1.7 billion shillings, bring the lives of our people in danger? This is because he has got the sign of the beast. And it is you To bring Kasongo to an end. Na tumupeleke wapi? Tumupeleke wapi? My final word is this, and I've been there tukiongea, tukitafuta kiongozi. I want to pay my respect to Kalonzo Musyoka. I've sat on the same table with Kalonzo Musyoka about 3 times. When between him and Raila and Wetangula, a decision had to be made as to who becomes the candidate for the President of the Republic of Kenya. Kalonzo is a true patriot. I can say without fear, and Raila's family know that Kalonzo is a patriot. And I want to honor the people of Wiper and the people of this region for giving us Kalonzo Musyoka. So I'm sure we are going to work together, as Sifuna has said, to form one team. I want to tell you one secret, and Kenyans have got it wrong all the time. I was there when Matiba was sitting down with Muliro and Jaramogi to choose who is going to be president of the Republic of Kenya. That discussion is very dangerous. That discussion is very dangerous. The discussion should start this way. We should build a strong movement. We should build a strong movement. In Bangladesh, what did they do? It was not the leaders, it was the people. It was the people that went and removed the government in place. Wakaenda wakatafuta Mzee Tariq kuwa Prime Minister of Bangladesh. Tariq is still the Prime Minister of Bangladesh. So I'm begging you, because I can see this discussion is going to bring us up to Kalonzo, talk to Linda Mwananchi, to build a strong movement that will make sure we take Kasongo home forever, never to be seen again. And in 30, 40 days, I want Sifuna, Osotsi, Babu, and our friends Karoli, I want you to come back to Kisumu or Homa Bay. If you land in Homa Bay today, Homa Bay is one town. If you go to Migori, it is one town. Don't live the lie that is being told about the people in Nyanza. They are one town. I want to introduce this young man here, Nyasuba Kidero. Nyasuba Kidero, because he's a one-term promoter and advocate, he was arrested by Kasongo. He didn't start crying. He was stronger even in prison than outside. But because we are a big movement and we care about our brothers and sisters, we had a good team led by Babu Owino. And today Nyasuba is here, and he tells me he's going to Mfangano to preach the message of change. Thank you, Sana. Thank you, thank you, Nyasuba. Thank you. I want to conclude by saying this, and this is an experience that I had in my life, and probably only Ruth Odinga knows about it. About this time, many years ago, when I was living in Zimbabwe, I was returned. I went to Zimbabwe, to Tanzania, to try and get places where they could be taken, including the famous Ochuka. They were in Tanzania. I didn't know that in going to Tanzania, I would be brought back in Kenya in a plane, but in chains.
Including my legs were chained, my hands were chained, and I was taken to Kamiti for 6 months, and I was taken to Naivasha for another 6 months. I was put in a cell full of water, thrown naked in a cell, and I thought the end of the world had come. If you are thrown on in any pool of water, just ankle deep, naked, within 2-3 days, you will realize what it means to be tortured. And I found there are other people who have been tortured. Some of them had stayed in detention for 1 year, 10 years, and the like. The people I was with in detention at that time, many of them were hung. Brought back from Tanzania with them in the same plane. Many of them